الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل واهدنا إلى نور العلم والفهم برحمتك يا أرحم الراحمين wa ya akramal akramin. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mnaponitizama ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya siku chache tumeona kuna mdahalo comedy, mjadala comedy ambao kwamba umefanyika hapo Tanga hapo. Kuna kijana mmoja hivi bahaluli mmoja ambaye kwamba siku za nyuma tushawahi kumradi. Sasa aliitisha mjadala na bahaluli mwingine ambaye kwamba alojivisha joho la watu wa tariqa. Taban mimi siwezi kuita hata ulikuwa ni mjadala, naweza kusema ilikuwa ni comedy. Ilikuwa ni comedy kwa pande zote mbili. Sasa kitu ambacho kwamba napenda kukisema ni kwamba nahnu ahla tariqati la yumathiluna illa alim, sisi watu wa tariqa hatuwakilishi isipokuwa mtu mwanazuoni. Amma aljahala, wajinga, fala yumathiluna illa anfusahum, hawaziwakilishi isipokuwa nafsi zao. Hivyo yule bwana ambaye kwamba alojivisha joho la tariqa kwamba yeye anaenda kuitetea tariqa ama kuiwakilisha tariqa, twasema sisi hatuwakilishi, amejiwakilisha mwenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kuwakilishwa na mtu ambaye kwamba alladhi la yufarriqu baina alfa'ili walmaf'uli, hajui fa'ili nini wala mafuuli nini, la yufarriqu baina alghathi wasamin. Mtu kama huyo hawezi kutuwakilisha sisi. Hili la kwanza. La pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hahitaji kutetewa na wajinga. Mtu kama ni jahil, awalan aanze kuitetea nafsi yake, asome, aondoshe ujinga, kisha ndo amtetee Mtume. Ama jahil kwamba ajifanya kumtetea Mtume, fala. Ama mwenyewe Sahibul Barzanji alayhi rahmatullahi alikuwa ni mwanazuoni mkubwa wa Madina, Mwenyezi Mungu amrahamu, na amezikwa Madina. Ni mwanazuoni mkubwa ambaye kwamba alikuwa amekusanya fani nyingi kweli kweli. Hata kama leo atafufuka atamuona mtu jahil la yufarriqu baina alfa'il wal maf'ul, kwamba ndio ametetea amesimama yomtetea, wallahi hawezi kukubali, hawezi kukubali kabisa. Kwa sababu mwenyewe ukisoma Barzanji utaona kwamba mwenyewe alikuwa nani? Alikuwa ni fundi. Hivyo ile iloitwa kwamba ni mdahalo au ni nikashi ya kielimu, hakukuwa na nikashi wala hakukuwa na elimu. Wajinga wawili wameenda kuketi pale. Hivyo totoa tahadhari na kwa jahala wengine. Watu wa tariqa wako watu ambao kwamba ni wasomi, ambao kwamba ni ulama, ambao kwamba washawahi kufanya midahalo mingi na wanaendelea kufanya. Hao sisi hatuna mashaka nao. Ama akurupuke mjinga huko, hajulikani kito wala maguu, antoka wapi, ansoma wapi, amfanya nini, hafahamiki kwamba aji ndo atetee tariqa. Wallahi sisi hatumkubali wala hatumtambui wala hatuwakilishi hivyo. Lakini nashangaa kitu nachoshangaa kwamba jamaa nasikia wameenda kufanya sherehe hapo Mombasa hapo kwamba wamewashinda watu wa Maulidi. Nani kwamba amewashinda? Yule si mtu, yani yule si maulidi kwanza, mfahamu. Yule mliofanya naye mdahalo si maulidi, wala yule mliofanya naye mdahalo si kwamba ndio msemaji wa watu wa maulidi au ndio msemaji wa tariqa. Hapana. Kama yule bahaluli aloenda kufanya mdahalo kama ni msomi kweli, mbona sisi tulimradi, mbona hakusema kitu? Kama kweli ni mume ni msomi, angeenda zile radi za kiilmu ambazo kwamba aliradiwa akaziradi. Lakini kwa sababu ni khawafi na kudhihirisha ukhawafi wake, ametafuta watoto wenzake ndo ameenda kufanya nao nini, mjadala. Alafu mtu enda kupiga bomu monchwari, alafu kisha baada ya hapo wafurahi kwamba nimeua watu. Maskini maiti wale hata kutaharaki hawezi, uenda kuwapiga mabomu sikuwaonea tu. Wapige bomu wanaume kisawasawa, wale ambao kwamba walaanza kukupiga mawe, mbona hukuwarudishia? Ni dalili ya kwamba ni uoga, kwamba hawawezi, hawajiamini. Hivyo atasema hakukuwa na nikashi wala hakuna mtu ambaye kwamba aliyotuwakilisha sisi. Tuwakilishwa na ulama.
Ama aljahala fala yumathiluna illa anfusahum. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.